Anbiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adam anbi'hum biasmaihim. Falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Huu ni mjadala Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya na malaika katika kumuumba baba yetu Adam. Alipokamilisha kumuumba, angalia kilichotokea. Qala ya Adam iskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajaratan fatakuna min adh-dhalimin. Alipokamilisha kumuumba, ilikuwa sasa mpeleke pale alipokusudia kwa maelezo na tangazo lake na malaika. Lakini alipomuumba akamwambia Adamu, wewe na mkeo kakaeni katika pepo hiyo, na humo ndani kuleni chochote namna mnavyotaka, isipokuwa msisogelee mti huo, mtakuwa katika waliojidhulumu. Hadithi ya Qur'ani inaendelea kwa kusema faazallahuma shaitanu anha, akawatelezesha wao wawili shaitani kutokana na mwiko ule waliopewa na Mwenyezi Mungu. Fa akhrajahuma, basi kwa kufanya hivyo akasababisha watolewe mahali walipokuwa. Walipotolewa nini ilikuwa? Ndipo ilipokuja hadithi hii, ihbithu minha jamia, shukeni nyote, na huyo aliyekupotezeni nyote, shukeni nyote. Wanachuoni wanasema kama ilivyozoeleka kwamba baba yetu Adam na mkewe walikuwa peponi na bila shaka walikuwa mbinguni. Baada ya tatizo hilo wakashuka ardhini, ndipo walipoambiwa shukeni. Wanachuoni wengine wanasema si lazima iwe mbinguni, kwa sababu neno shukeni sio wao peke yao waliambiwa. Hata Bani Israili walipogoma ratiba ya location ya Mwenyezi Mungu kwao, Mungu aliwaambia hivyo hivyo. Walipomwambia Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Musa, hatuwezi kuvumilia chakula cha staili moja, manna na salwa, manna na salwa kila kukicha. Mwambie Mungu wako atupe vyakula vya staili nyingine. Mungu akasema, la, hivi ndivyo mnavyotaka, ihbitu Misra, shukeni bondeni basi. Hawakuwa wanatoka mbinguni, walikuwa wako ardhini tu. Basi inawezekana ni kutoka eneo bora zaidi kwenda eneo duni, bado ni kushuka. Na sisi tunakubali hata katika lugha ya Kiswahili, ukipata demotion unapanda au unashuka, ingawa huonekani kuwa juu ya ghorofa au chini ya underground, lakini inawezekana umeshuka cheo au umepanda cheo, ingawa uko pale pale, na pengine ofisi ni ile, umeongezwa madaraka, una nafasi kubwa zaidi kuliko nafasi nyingine. Hadithi hiyo ndiyo iliyomtoa baba yetu Adam na mama yetu Hawa kuja kutumia uwanja huu ardhi kama sehemu ya maisha yao, kwa sharti mambo yatakuwa mazuri kama mtafata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu yoyote watakaofuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Sio Adam na Hawa peke yake, kwa vipindi vyote vya maisha watakaofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu hawawezi kupata mashaka ya maisha, na watakaokiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuwa na hofu, lakini pia watahuzunika siku watakapoletewa daftari linaloeleza walioyafanya yaliyokwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika Sura Al-Baqara. Katika Sura Taha Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba hawawezi kupotea, hawawezi kupoteza mwelekeo katika maisha yao ya kila siku, wala yashqa, wala hawezi kupata mashaka. Wafasiri wanasema mwelekeo wa dunia kuyumba kunatokana na kukiuka mwongozo na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaka tunayoyapata katika dunia ni matokeo ya kukiuka uongofu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile eneo moja, hiyo semista ya kwanza kaa nayo pembeni, kama una maswali andaa kutoka hapo na kwenda semista ya pili. Nafasi ya huu mwongozo katika matumizi yetu ya kila siku, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayinatin min al-huda wal-furqan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, piga mstari, hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ambao ndani ya mwezi huo imeshushwa Qur'ani yote kwa ukamilifu. Nini kazi yake? Hudan linnas, sio hudan lilmuslimin, hudan linnas ni mwongozo kwa watu wote wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu. Kitabu hicho ni mwongozo, ndani yake kinaeleza kila lililo la sawa, kinaeleza kila kisicho cha sawa, kinaeleza haramu, kinaeleza halali, na kila atakayezingatia maelekezo hayo atapata mafanikio kwa kuongozwa na kitabu hicho. Kama wanachuoni wanaosema dunia hii ya leo inapata mashaka kwa sababu ya kuchagua utaratibu wa kuendesha maisha unaokwenda kinyume na uongofu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano hai kiserikali hapa Tanzania, samahani kwa neno hilo, wakati fulani huwa halipendezi sana, lakini ndio njia rahisi ya wewe kuelewa. Tunazo pombe halali na tunazo pombe haramu, sawa sio sawa? Vigezo vya pombe halali na pombe haramu hapa kwetu, inawezekana moja inalipa kodi, nyingine hailipi kodi, lakini zote pombe, zote zina lebo. Tofauti ya konyagi na gongo, moja inalipa kodi, nyingine hailipi kodi, lakini zote pombe kali, zote nyeupe, zote zina lebo ya sana. Moja inalipa kodi, moja hailipi kodi. Katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna pombe halali kwa sababu ya kulipa kodi. Pombe tu zinakuwa haramu. Innamal khamru wal maisir wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Huu ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote atakayefuata bila ya kujali imani yake atapata matokeo mazuri. Atakayejiepusha na pombe hata kama sio Muislamu atavuna manufaa ya jambo hilo, na atakayekunywa pombe hata kama ni shehe atavuna madhara ya kitu hicho. Qur'an hudan linnas, ni mwongozo kwa watu wote. Ndiyo nafasi ya mwongozo huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anayeshikamana na uongofu huu atapata matokeo yale yaliyosemwa mwanzoni katika lengo la kuletwa kwake. Watakaopata mwongozo wangu fala yadhillu wala yashqa, hawawezi kupotea wala hawawezi kupata mashaka ya maisha. Huna haja ya kueleza watu kwa mbinu. Kunywa kistaarabu hairuhusu kwa watu chini ya miaka 18. Pombe kunywa kistaarabu, unakunywaje kistaarabu? Pombe kulewa ndio kunywa. Sasa kunywa kistaarabu, kunywa kistaarabu namna gani? Yaani vizuri eh? Kama vile wanaotengeneza sigara wanakuwekea picha ya mwanamke mrembo tena kapunguza nguo, alafu wanakwambia haya ndiyo maisha, alafu kweli anakuandikia chini ya pakti kwa chini kabisa, mwenye macho yalianza kuchoka inawezekana asione. Onyo, uvutaji wa sigara na dhuru afya yako. Ule ndio ukweli, lakini ni mpaka utulie. Lakini maneno ya kawaida wanakwambia sweet menthol ni fresh, ni poa, ni yako. Mtu wa Elbas anakwambia haya ndiyo maisha. Ni saa ngapi utaangalia onyo hilo? Haya yanakiuka uongofu aliosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kukithiri magonjwa ya TB ni matunda ya kukiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wa Ta'ala kwa uvutaji wa sigara. Naeleweka vizuri eh? Kukithiri magonjwa ya zinaa ni matokeo ya kukiuka uongofu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ulevi. Faman tabia hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, watakaofuata mwongozo wangu hawatakuwa na hofu. Kwa nini wanafanya hiki? Muda wa kuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hawafanyi hiki? Kwa kuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaofanya yote wanaoyafanya kwa kutumia vichwa vyao, hawa ndio Mungu anawasema kwamba ukifuata mwongozo wangu huwezi kupata mashaka ya maisha. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa kinywa cha wazi, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa hicho kinachoitwa maarifa isipokuwa mmepewa kitu kidogo sana, hakiwezi kuwatosha nyinyi kuamua kupanga maisha yetu yawe namna gani. Mnayo mapungufu mengi sana, hamjui hata jambo la kesho litakuwaje. Kwa hivyo kupanga mambo kwa akili zenu ni jambo lisilowezekana, lisiloweza kutoka tija inayotakiwa. Ndio maana tunakaa mabungeni, tunaandika katiba, tunatunga sheria, na kila mwaka tunafanya mapitio ya sheria zetu, kwa sababu sasa haziendani na hali halisi iliyopo wakati huu. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kilipoteremshwa na kutoka siku Mungu aliposema al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kutoa maelezo ya utaratibu wa maisha yetu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza leo facilities, neema, zana mnazozihitaji katika kuendesha maisha yenu nimezikamilisha. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu maisha ya utii kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Kwa sababu gani? Maelekezo yapo, zana za kufanyia kazi maelekezo hayo nazo zipo. Haya maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Sasa unapoacha wewe acha tu, lakini hii dunia unapoiona inapata mashaka haya kwa kwenda kinyume na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kudhani wanadamu wanazo njia nyingi, wanazo akili nyingi, wanayo elimu nyingi inayoweza kufanya wapange maisha yao yawe mazuri ya kupendeza bila ya tatizo lolote. Leo nikiwa darasani, manake mimi husoma darasani kwenye vijiwe vya kahawa, husoma nikiwa na wenzangu pale, nikiwa kwenye kahawa msikivu mzuri sana. Bwana mmoja anasema, Sheikh Kundecha, hebu nisaidie, hivi kuna tofauti gani kati ya kukopa CRDB mkopo wa gari na kukopa Amana Benki mkopo wa gari? Mbona mimi nimekwenda nimeona kiwango cha marejesho ni kile kile. Nikamwambia, unajua ulichokosea kuangalia kitu kimoja. Pale mezani alikuwa ameweka shilingi 2000, nikachukua shilingi 1000, nikamwambia jalia hii shilingi 1000 nimeipata kwa wizi, mimi nitakuwa nimepata shilingi ngapi? Naambia umepata 1000. Inaongezeka haiongezeki? Na haiongezeki, ni 1000 hiyo hiyo. Jalia 1000 hii hii badala ya kuiba nikaomba ukanipa 1000 hiyo, nitakuwa nimepata ngapi? Utakuwa nimepata 1000. Nikamwambia sawa sawa. Katika maana ya kupata hakuna tofauti kati ya kupata 1000 ya wizi na 1000 ya kuomba. Wa khuluquhu fazawijahu, mmeridhika. Unaridhika, unafanyaje? Kuridhika ni namna ulivyomuona siku hiyo. Unaridhika, umemchunguza ukamjua vizuri. Hivyo ndivyo vigezo ambavyo dini inatuagiza ili mwisho wa siku upate mke yule aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya kullu mataa, dunia yote ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah, na starehe iliyo bora zaidi katika dunia hiyo ni kupata mke mwema.
Unamchunguzaje? Kwa kumuona anacheza maneno. Naelewa kwa vizuri, hapo ndipo tunapokosea. Kauli zote za Mtume Muhammad anasema khayru linutfikum, chagueni mahali pa kupeleka mbegu zenu, wa ankihu al-afaa, oweni wanaokidhi maana ya kuwa mke. Usioe tu kwa sababu ni figure 8. Figure 8 ile sio mke ataweza kulea mtoto wako, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana. Tena afadhali ya ng'ombe. Ng'ombe anamzaa mwanawe, anampa dakika 40 mpaka saa 1, anamwambia kwa lugha yao twende. Akishindwa kumfuata yatakayomkuta hapo atajua mwenyewe. Basi mlaumu mamake, hana yaya wala mbeleko ya kumbeba. Kwa lugha yao anamwambia twende, na huyo mtoto anatakiwa amfuate mama yake. Mwanadamu akizaliwa na mama yake akapewa saa 1 na mama yake, mama yake akamwambia twende, huyu mama mkatili anatakiwa kushtakiwa. Sio siku moja, ampe wiki. Huyu mama mkatili sana. Sio wiki, ampe mwezi. Huyu mama mkatili sana. Sio mwezi, ampe mwaka. Huyu mama mkatili sana. Na nini mzuri, eh? Mwanadamu ni dhaifu sana, anahitaji sana mama yake amwangalie kwa karibu mpaka atakapoweza kujitegemea kae sawa sawa. Mtume Muhammad anasema khayyibu linutfikum, chagua mahali unapopeleka mbegu. Inawezekana huyo unayemuoa akawa mama wa mtoto wako, akatosha kuwa mama wa mtoto huyo. Huu ni mwongozo wa dini. Unapokiuka maelekezo haya, lazima upate mashaka katika maisha, lazima upate matatizo katika maisha yanayoendelea kila siku. Utakuwa umekiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile elimu, kama utasoma tu elimu kama wanavyosema watu wa mantiki, al-ilmu wa tibaa surata shay'in fi dhihni biwasitati al-hisi, elimu ni kuchapa sura ya kitu katika akili yako kwa kupitia moja ya milango ya fahamu, ala wajhi taswiri wa tasdiq. Msingi wake ni kupata taswira, kisha ukajenga hakika ya taswira hiyo ina maana gani. Wanaosoma vyuoni sasa hivi wanafundishwa kwa semester, alafu inamalizwa hairudi tena. Katika kipindi cha semester moja mwalimu anakupa taswira nyingi, baada ya miezi mitatu anakupa mtihani apime. Haya niliyompa miezi mitatu anayo hana? Ikitoka F F F, wewe ambao haukwenda shule hamna tofauti, wote hamkuelewa. Wewe ukuelewa ingawa ulikuwa darasani, mwenzio hakuelewa kwa sababu hata darasani hakufika, lakini wote hamkuelewa. Elewa vizuri eh? Kwa hiyo elimu hii lazima iwe na mazingatio na kitaaluma, kama Imam Ghazali anavyosema, taallamtu sharra la li sharri, nilijifundisha shari la li sharri, si kwa kukusudia shari, bali litauqihi, niweze kujikinga na shari hiyo kama itaelekezwa kwangu. Sasa sema kitaaluma, hata kusoma uchawi sawa sawa, kitaaluma. Kimaadili kusoma uchawi haifai. Kitaaluma, kwa sababu wanasema wasomi, kila kitabu kinafaa kukisoma, ingawa si kila kitabu kina faida katika kukisoma. Inawezekana katika kitabu kilicho na peji 400, peji yenye maana iko moja tu, na utaijuaje kama ukusoma hicho kitabu? Lazima usome kitabu ugundue kitabu hichi hamna lolote, labda peji moja tu, au kitabu hichi uongo mtupu. Naeleweka vizuri? Kwani hamjui kwako maprofesa wanatuambia mwanadamu anatokana na nyani? Nyie hamjui? Ni elimu na wamekuwa maprofesa, uongo mtupu toka asubuhi mpaka jioni. Lakini elimu, na yeye ni profesa na mshahara anapata, lakini alilosoma liko sawa. Kwa hivyo elimu lazima iwe elimu sahihi inayokuongoza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kutambua miiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambua nini kinakubalika, kipi hakikubaliki. Haya yote yatapata thamani nzuri kama tu mwongozo utakuwepo. Nende kipengele cha sita, nikupe mchoro wa tathmini. Ikiwa kuoa mke ambaye hatokani na mwongozo na uongofu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa na kuwa wewe huna mke. Naeleweka vizuri eh? Una mashaka zaidi kuliko kuwa na manufaa ya huyo. Kwenye hesabu tunaweza kusema hiyo ni sawa sawa na zero. Naeleweka vizuri? Kuwa na watoto wasiookoka, wasiopata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasiopata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa na wewe kuwa huna watoto. Kama ni katika hesabu hiyo ni zero. Sasa wanachuoni wao wakasema uongofu ndiyo jambo namba moja mwanadamu anaweza kupata. Mambo mengine yote yatakuwa zero kama hayana mwongozo, ila yatapata thamani mwongozo ukiwepo. Jalia uongofu ndiyo namba moja, tumeiweka pale namba moja. Mke hawezi kuwa mwema, hawezi kuwa mzuri kama hayuko kwenye mwongozo. Ni neema zero kama haina mwongozo, lakini zero hii ukiisogeza kwenye moja
Itakuwa laki, itakuwa milioni, itakuwa milioni 10, itakuwa milioni 100, itakuwa bilioni. Wewe ongeza sifuri tu, na ukitaka zipoteze thamani, ondoa moja ya mwanzo pale, zibakie sifuri 50 pale. Hiyo hesabu inasomekaje kwa wenzangu mliosoma hesabu? Inasomekaje hiyo? Hamna kitu. Kwa hivyo hana mwanadamu neema anayeweza kuwa nayo ikawa na thamani kama kakosa neema ya mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila utakachokipata kitakuwa sifuri inayokaa kulia kwa neema ya mwongozo, kitapata thamani. Kipo kitakachokupa namba 10, kicho kitakachokupa namba 100, kipo kitakachokupa namba 1000, kipo kitakachokupa bilioni. Lakini kwanza uwe na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapata kuangalia jambo lolote kwa sura yoyote, kwanza tuliangalie kwenye maelekezo na uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate thamani ya kweli ya vitu vingi. Naamini tunafahamu mambo mengi duniani tunayaona kwa namna tulivyo sisi, sio kwa namna mambo hayo yalivyo. Tunahitaji sana maelekezo ya Mwenyezi Mungu kuyajua mambo hayo. Watu wa physics wanasema ukichukua glasi ya maji alafu ukatia kalamu mle ndani, ukiitizama kwa nje ile kalamu utaiona ndani imepinda. Swali linakuja, hivi ile kalamu imepinda kweli? Kwa hivyo macho yako yanakupa taarifa zisizo sahihi. Naeleweka vizuri? Na nyenzo yako ya kukuwezesha kuona ndio hayo macho yako. Washairi wanasema hivi, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ar-ramad, kutokea jicho likakataa hakuna mwanga, kumbe upofu na kuanza wewe tu, sio kwamba mwanga hakuna, mwanga upo, wewe tu ndio huoni. Kama tunkiru al-famu dhawqa al-ma min as-saqam, kama vile ulimi unavokataa kutambua utamu wa maji, kumbe malaria yanakuanza wewe. Hatuwezi kupima maji haya machungu kwa ulimi wako wewe. Hili ni tatizo lako wewe tu. Tutayapima mambo kuwa mazuri kwa vigezo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutapima uzuri wa vitu kwa kukuzingatia wewe unaonaje. Naelewa vizuri? Na wewe jituni kupenda na kuthamini chochote unachotaka kukipenda na kukithamini, kigezo chako kiwe mwongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisiwe namna wewe ulivyo.
Mtume Muhammad anawaambia watu katika tahadhari ya maisha, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, mpende unayempenda, lakini acha nafasi, inawezekana siku moja atakukera. Wabghidh baghidhaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma, namchukia mtu unapotaka kumchukia, lakini weka nafasi, kunawezekana kuna siku ukamuhitaji yule. Elewa vizuri. Usiwe tu mtu kwa vigezo vya kichwa chako tu, huyu mtu nani na hapana, huyu kaumbwa na Mungu. Kama wanafalsafa wanavyosema, lam yuflihu qaumun laisa fihim safihu, haijawahi kufanyikiwa jamii ndani haina mpuuzi. Mpuuzi mtu muhimu sana, kwa upuuzi ule ule. Wanasema wataalamu katika negotiation skills, mnapokwenda katika uwanja wa majadiliano wa pande mbili, katika kundi lenu mnalokwenda, msisahau kuchukua mpuuzi mmoja, nendeni naye katika kikao. Mkiona mmebanwa kwenye hoja na mnaona hapa paka tukajipange, unamwasaini yule mpuuzi wenu, sio kwa kumwambia yule bwana anajijua. Wewe unatingisha kichwa eti bwana bwana, hapa mambo yashachemka. Sasa anaanza, mheshimiwa, taarifa na taarifa na taarifa. Sasa haya mambo gani namna yanavyokwenda? Anatibua hali ya hewa pale mpaka kikao kinakufa. Upande wa pili wanakujenyi, bwana vipi bwana, mbona mmetuletea watu wahuni hawa? Bwana samahani, unajua hata sikujua. Unajua ni kikao chenye bwana, hichi kikao itabidi tuaishe. Itabidi siku, lakini msituletee watu wa namna hii bwana. Ah bwana samahani sana. Kikao kinakufa, mnaondoka. Jamani, pale tulikuwa tumeshanasa pale. Mkitoka pembeni na mnampa buku 10 na mkono. Siku nyingine mnakuja, yule mnamwacha, mnachukua mpuuzi mwingine. Lam yuflihu qaumun laysa fihim safihu, haijawahi kufanikiwa jamii ndani haina mpuuzi. Waarabu wanasema la tahtaqiranna shay'an mahma kana saghir likulli shay'in mazia, usikidharau chochote sura kitakapokuwa kidogo katika dunia hii, kila kitu kina kazi yake. Sindano na mtarimbo vinafanana sana, vyote vyuma, lakini huwezi kushona nguo kwa mtarimbo, wala huwezi kuvunja nyumba kwa sindano. Naeleweka vizuri? Wakati wa kushona unahitaji sindano, wakati wa kuvunja nyumba chukua mtarimbo. Usije akachuma kenyewe kanini, kana kazi yake. Naeleweka vizuri? Haya ni maelekezo na muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukamdharau mtu kwa namna unavyomuona tu. Usimdharau mtu kwa sababu ya kabila lake tu. Usimdharau mtu kwa sababu ya kimo chake tu. Imam Hasan al-Basri siku moja alikwenda katika ziara zake, akawa anahitaji moto wa kupikia. Kafika mahali kakuta moto umewashwa. Fiqhi inamwambia katika mambo ambayo ruhusa ya kisheria ipo kuchukua bila ya kuomba ni moto. Moto unaweza kuchukua hata kama ukuomba. Sasa akawa anauzunguka moto, anataka kuchukua. Fiqhi inamwambia unaweza kuchukua, sio lazima umsubiri mwenyewe. Lakini sasa nitauchukuaje moto huu? Mpaka mwenye moto kafika. Bwana shekhe, vipi? Unausomea rukia huu moto? Mbona unaona unauzunguka tu? Asema hapana bwana, mimi niko na shida ya moto. Sasa mbona uchukui? Tatizo langu nilikuwa nazunguka, nitauchukuaje moto huu? Akamwambia, shekhe bwana, wewe unashindwa kuchukua moto huu? Akamwambia hebu njoo hapa. Akachukua jivu pembeni lililopoa limeungua zamani. Akamwambia lete mkono wako. Akachukua jivu kamwekea pale. Kaingiza mkono akachukua kijinga cha moto haraka haraka akamwekea juu ya jivu. Akamwambia nenda bwana, peleka shekhe moto. Lo. Shekhe akaondoka, sema bwana, kusoma kote huko kumbe hata kuchukua moto sijui. Naika vizuri. La tahtaqiranna shay'an mahma kana saghir, usikidharau chochote, usimdharau yeyote sura atakapokuwa katika dunia hii. Kila mmoja ana nafasi yake. Haya huwezi kuyafanya kana huna muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu, nimezungumza pointi zangu sita, bila shaka mmenielewa vizuri. Niwapeni nafasi ya kutafakari. Na kama Kiswahili kina neno moja linachukua maana nyingi sana, na Waswahili hawajalalamika. Tuna neno la Kiswahili bila ya kubadilisha mofimu wala irabu. Kata inaweza kuwa chombo cha kuchotea maji kinaitwa kata. Kata inaweza kuwa eneo wanalokaa watu likaitwa kata. Kata inawezekana achanisha kitu kwa kutumia kitu chenye makali. Kata hiyo. Mimi sijasikia malalamiko, kata inatusumbua hii. Sasa ndio maana yake nini? Sasa muwe waadilifu. Kama mnavumilia Kiswahili, vumilieni na huko kwingine hivyo hivyo. Isipokuwa jitahidini kutafuta maana halisi ya matumizi ya siku hiyo. Mwambie mtu bwana, kata leo tunakusudia nini? Unakusudia eneo au unakusudia chombo? Ili mwende na uelewa unaofanana. Tatizo letu la kwanza liko kwenye neno janna. Janna kwenye Kiswahili bustani, pepo. Naeleweka vizuri? Hapa ndipo niliposema nikaweka neno lingine lenye maana hiyo hiyo kwamba si lazima Adamu na Hawa walikuwa peponi, kwa sababu pepo inayozungumzwa ya malipo inatokana na amali. Hivi Adamu na mama yetu Hawa walipoumbwa walikuwa wamekwishafanya amali gani? Sasa wapawe pepo ya malipo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo waliwepo mahali tu panaweza kuitwa pepo, lakini sio pepo ile ya malipo. Na ndiyo maana lugha iliyotumika katika Qur'ani, ihbitu, shukeni. Lugha walioambiwa Bani Israila, ihbitu, shukeni. Ikiwa ihbitu ya Bani Israila haikuwa kutoka peponi, inatosha kabisa. Ihbitu ya Adam na Hawa na Ibilisi haikuwa kutoka peponi. Meleka vizuri hapo eh? Eneo la pili, kuna mtu anaamini baadhi ya mambo, baadhi ya mambo mengine hayaamini au anayakataa, akaenda moja moja kwenye kesi ya mirathi. Huu Uislamu mzuri kwa kila kitu, isipokuwa walipofiwa tu kaona bwana mambo ya mirathi haya tugawane sawa kwa sawa. Haya mambo ya mwanamke anapata nusu, mwanaume anapata zaidi, haya mambo hayawezekani. Nini hasa hii? Ili jambo bwana, wewe sio muulizaji wa kwanza. Na Mungu alianza kujua kwamba watu watauliza hivi, akaanza kusema yeye, atu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Hivi nyinyi Waislamu mnaamini sehemu ya mambo ninayokuleteni na mnakataa mambo na baadhi ya mambo ninayokuleteni? Fama jazaa'u man yaf'al dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab. Muumini yeyote atakayechagua mambo ya Mungu, hili nataka, hili sitaki, katika dunia hii ataishi na kizaya, na kiyama atarejea katika adhabu kali zaidi, kwa sababu busara yetu katika amri za Mwenyezi Mungu ni ndogo sana. Qur'ani lilieleza hapa, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa maarifa isipokuwa kidogo sana. Kwenye swala la mgao wa mirathi, Mungu kasema watoto wenu, baba zenu, hamjui ni nani atakayekuwa na manufaa zaidi na nyinyi. Heshimuni utaratibu aliokuwekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayepinga jambo la Mungu kusudi, huyo anaitwa nani? Basi sasa Shekhe anasema sisi hatukumuona mtume, sisi tunafuata wanazuoni. Wanazuoni wetu ndio wanatofautiana. Elimu sahihi tutaipata wapi kama wanazuoni wetu wanatofautiana? Alhamdulillah, swali zuri sana. Swali zuri sana. Naomba kwa niaba yake na kwa wengine wenye mfano kama huo, jamani, wanazuoni hawajapata Kukhtilafiana katika mambo ya msingi katika dini, hawajapata kukhtilafiana. Hajatokea mwanachuoni anayesema swala ni mbili tu, sio swala tano. Naeleweka vizuri eh? Nguzo za Uislamu ni mbili, sio nguzo tano. Hawajapata kukhtilafiana wanachuoni katika mambo ya msingi. Wamehtilafiana katika matawi, katika furui, katika mambo madogo madogo. Kama tunavyosema, Maliki anasema ukimgusa mwanamke huna udhu. Shafi anasema ukimgusa mwanamke huna udhu. Hanbali anasema ukimgusa mwanamke udhu nao. Elimu sahihi ni ipi? Ili sio tatizo kwenye elimu, ili sio tatizo. Naeleweka vizuri? Ilikuwa ni kurejea kwa wanachuoni wetu wakatufafanulia. Shafi, wewe mpaka kusema hivi hasa yako ilikuwa nini? Bwana, hawa watu wana michezo mingi hawa, bila kuwawekea mkazo nidhamu itakuwa hakuna. Kuna mtu saizi atakuwa Shafi, ikifika saa 4 usiku yeye Hanbali, ikifika saa 3 za asubuhi yeye Maliki, ikifika saa 6 mchana yeye Hanafi. Wanadamu ndipo walivyo. Kwa hivyo mwanadamu bila kumwekea mkazo, mimi nasema hivyo kwa sababu kumshika mwanamke kunajenga hisia zinazoweza kumpa mtu matamanio. Ili kuepuka hilo, acha kushika kabisa. Naeleweka vizuri? Mwingine anasema kumshika mwanamke ili utenguke udhu mpaka yathibiti matamanio yamekupata, kabla hayajakupata wewe shika tu kama ni lazima kushika. Wametofautiana hawa? Wametofautiana namna ya kulielekeza utekelezaji wa jambo lenyewe, sio ikhtilafu za kupingana juu ya hukumu ya jambo hilo. Naeleweka vizuri? Ikhtilafu zote za wanachuoni ziko katika furui, haziko katika misingi. Misingi wanachuoni wote wanakubaliana, lakini furui za namna ya utekelezaji ndipo wanachuoni wanatofautiana, jambo ambalo halibadilishi mwelekeo wa dini kwa tofauti hizo, muda wa kuwa athari inayokusudiwa haijapatikana. Umemgusa udhu na huwa tunakalidi vile vile. Imam Shafi wa kwenda hija unakalidi madhehebu ya kule, kwa sababu umesimama hapa na mwanamke yuko hapa. Naeleweka vizuri? Huku kuna msikiti wanawake hawaingii kabisa. Ukienda Maka sio tu mtaingia msikiti mmoja na mnapanga safu moja. Naeleweka vizuri? Na anaweza kuwa mbele yako. Angekuwa Sheikh Pozo angeeleza vizuri sana eneo hili. Mimi sina ufundi mkubwa sana wa kueleza kama mzigo huko mbele yako, sina namna nzuri. Lakini utachukua dharura ishatokea kule, chukua imamu hapana anasemaje, gusaneni tu bwana. Na ukifikia pamoja na kuwa uko Maka unatufu, mambo yamekushinda, udhu unatenguka, ingawa imamu pale kasema we gusa tu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo wanachuoni wanapingana kwenye furui na hawapingani, wanatofautiana. Kuna tofauti ya ikhtilafu na iftirafu. Kutofautiana na kufarikiana, hayo ni mambo mawili tofauti. Wanachuoni wetu wanakhtilafiana katika mambo madogo madogo, lakini wako pamoja katika mambo ya msingi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.